Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Hii ni miongoni mwa dalili zile ambazo alizitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi.
kuwa yatapigana mataifa mawili makubwa, na ikiwa ni ishara ya kiyama kwa kimefika.
Yapo maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad ya kwamba hakitatokea kiyama mpaka pale ambapo yatapopigana mataifa mawili. Inawezekana ikawa hii vita ya Urusi na Ukraine ikawa ndo ile ambayo aliyoitabiri Bwana Mtume Muhammad.
Je, kuna viongozi gani ambao waliopita au wafalme au na koo kubwa ambazo zilikuwa zikitawala na zikitawala katika ardhi ya Urusi pamoja na Ukraini?
Ikafikia zama za utawala wa mfalme mmoja anaitwa Barakatu Khani, na yeye ni mmoja katika watoto saba wa huyu bwana mkubwa anaitwa George. Ni kiongozi wa makabila matukufu ya wakati huo, mpaka walipofikia katika utawala wa mwanamama ambaye yeye alikuwa anaitwa Yaktarina Athania. Yaktarina alifanya nini kuufanyia Uislamu? Ima aliudhuru au aliurejesha katika nafasi yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Ikiwa leo tayari ni siku nyingine tena tunakutana maeneo haya, na ukishaona pembeni yangu yupo Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazali, basi moja kwa moja tunakwenda kupata mambo yaliyokuwa bora na yenye faida kadha wa kadha kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama ilivyo kawaida na ada, tupeleke salamu kama sehemu ya maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan na kisha tujue, je, tunachokwenda kukipata ni kipi na kina tija gani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu kiukweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tayari tumekwisha msikia Dr.
Naam.
Sheikh Yusuf Diwan Alghazali, mwalimu wetu huyu, na tayari leo ni siku nyingine tena mwalimu imefika, na ikiwa jana tulianza darsa zuri kabisa, na leo nitaanzia pale pale tulipoishia jana, na tuone je, vipi hadhira na jamii itanufaika vipi biidhnillah.
Tayib. Insha Allah.
Na mwalimu, tunaona kwamba leo vita inaendelea katika ardhi ya Ukraine pamoja na Urusi.
Sahih.
Na swali langu la kwanza mwalimu, hii ni miongoni mwa dalili zile ambazo alizitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yatapigana mataifa mawili makubwa, na ikiwa ni ishara ya kiyama kwa kimefika au ni nini?
Sahih. Sallallahu alayhi wasallam.
Swali la kwanza. Lakini swali la pili, je, kuna viongozi gani ambao waliopita au wafalme au na koo kubwa ambazo zilikuwa zikitawala na zikitawala katika ardhi ya Urusi pamoja na Ukraini? Je, Uislamu ulichukua nafasi kiasi gani na ulitawala kwa muda gani na namna gani viongozi hawa walivyoweza kuenzi na kuutawanya Uislamu katika ardhi hizi mbili?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan,
Naam.
maswali yako ni muhimu sana.
Naam.
Jambo la kwanza, tumeona yapo maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, anasema ya kwamba hakitatokea kiyama mpaka pale ambapo yatapopigana mataifa mawili tena makubwa, na ndani ya hayo mataifa mawili yatakayokuwa yanapigana wote wanaafikiana katika wanachoabudu katika hali za aina kadha.
Sallallahu alayhi wasallama. Allah
Sasa je, inawezekana ikawa hii vita ya Urusi na Ukraine ikawa ndo ile ambayo aliyoitabiri Bwana Mtume Muhammad?
sallallahu alayhi wasallama.
Sisi tunasema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi katika hali ya aina kadha, isipokuwa sisi tuna wajibu wa kutazama manarahu biayunina, yale tunayoyaona kwa macho yetu, alafu tunapima katika vipimo vya kiakili, tunaweza tukapata majibu ya kwamba hii ndio ile vita ambayo aliyoitabiri kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi.
Allahu akbar. Ndio zaidi. Naam. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na nafikiri na katika safari ya darsa zetu hizi huko mbele tutakwenda kuliona hili kwa kina kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Moto unawaka Ukraine, moto unawaka baina ya Urusi na Ukraine.
Naam. Urusi na Ukraine. Naam.
Kwa kweli ni hatari, hali inatisha.
Naam.
Tumrejee Mwenyezi Mungu, tufanye tauba, tutubie kwake. Nyakati za mwisho ndio hizi katika hali za aina kadha.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika swali la pili, al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan litaka kufahamu, je, Uislamu namna ambavyo ulivyotawala katika ardhi ya Urusi pamoja na katika ardhi ya Ukraine, lakini kadhalika ni wafalme gani ambao waliopita katika ardhi hizo na waliupa vipi nguvu Uislamu?
Naam. Ukraine. Naam. Naam.
Je, haya tunayoyasema yalikuwaje?
Naam.
Ndiyo swali la msingi, na mimi naanza kulijibu katika hali za aina kadha. Tunasema tuliona katika kipindi chetu kilichopita ya kwamba Uislamu uliingia katika ardhi ya Urusi au Qauqaz pamoja na ardhi ya Azerbaijan.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona uliingia Uislamu katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu biqiyada, kwa usimamizi wa sahaba wa Mtume Hudhaifa ibn al-Yaman.
Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Naam. Allahu akbar.
Baada ya hapo ikapita miaka mingi, tunasema wasala hukmu imarati li Barakat Khan, ikafikia zama za utawala wa mfalme mmoja anaitwa Barakatu Khani.
Naam.
Huyu Barakatu Khani ni nani?
Naam.
Tunasema Barakatu Khan huwa Barakatu Khani ibnu Joji Jinkiz Khan, wa huwa ahadu sab'at abnai lijuji, na yeye ni mmoja katika watoto saba wa huyu bwana mkubwa anaitwa Joji.
Naam. George. Allahu akbar.
Lakini nao watoto saba walikuwa ni kina nani?
Naam.
Miongoni mwao mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Bato, na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Orda, na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Shaiban, Mtoto wa nne ndio huyu Barakatu Khan, na mtoto wa tano anaitwa Jamtai, na mtoto wa sita anaitwa Barkijar, na mtoto wa saba anaitwa Toka Taimir.
Khan. Naam. Naam.
Hawa ndio watoto wa mzee George. Sasa huyu Barakatu Khan ambaye alikuwa mtawala wa wakati huo, huwa awwalu man itanaqa alislam, ndiyo mtu wa mwanzo miongoni mwa watu ambao walioukubali Uislamu min sulalati Genghis Khan, kutoka katika kizazi cha Genghis Khan.
George Khan. Allahu Akbar.
Tunaposema Genghis Khan maana yake ni nini? Huyu bwana mkubwa ambaye anatokana na kizazi hiki, huwa sultan, ni mtawala aliyotawala wakati huo katika hali za aina kadha.
Naam.
Wa kana Barakatu Khani huwa zaimu lqabilati dhahabia, na alikuwa bwana mkubwa huyu Barakatu Khan, yeye alikuwa ni zaim, kwa maana alikuwa ni raisi, ni kiongozi wa makabila matukufu ya wakati huo, na ndiyo kiongozi wa nchi katika hali za aina kadha.
Khan. Naam.
Alikuwa katika mazingira kama haya. Miongoni mwa mambo yake bwana mkubwa huyu, takhalafa maa almulki dhahiri Baibara sultana ay Misri wa Sham, lakini walikhtilafiana baina yake na baina ya kiongozi huyu Baibaras ambaye ni sultan aliyomiliki katika ardhi ya Masri pamoja na Sham, na ni mmoja miongoni mwa wafalme na watawala waliotawala katika falme za nchi zinazozunguka bahari katika hali ya aina kadha.
Naam.
Huyu bwana mkubwa alikuwa katika ni mtu mkubwa na mwenye madaraka makubwa sana katika hali ya namna hiyo.
Allah.
Miongoni mwa mambo, i'tanaqa al-islama, alijiunga katika Uislamu, aliingia katika Uislamu min sulalati Genghis Khan, katika kizazi cha Genghis Khan ambaye ni huyu bwana mkubwa anaitwa Barakatu Khan katika hali za aina kadha.
Barakatu Khan. Naam.
Nini sasa kilichotokea baada ya bwana mkubwa huyu kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu?
Naam. Ya Kiislamu. Naam.
Hapa sasa, kabla yake yeye kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu, Uislamu na Waislamu walikuwa wanapata tabu sana katika ardhi ya Asia, walikuwa wanapigwa, wanadhuriwa, wanafanyiwa madhila ya kila namna.
Ya Ish. Naam.
Baada ya bwana mkubwa huyu kuingia, tahawala sha'bu tatariyu, basi wakabadilika wale vijana wa makabila makubwa makubwa na yenye maana, min mustasili wal muharibi, kutoka kuwa ni watu ambao wanaopiga vita Uislamu na kuudhoofisha, wakabadilika katika hali ya namna hiyo, ila mudafi'in anhu wa nashirin la, wakabadilika kuwa ni watu sasa wanaotetea Uislamu na kuutawanya ule Uislamu ufahamike katika jamii nyingi kutokana na uzuri wa yale yaliyofundishwa ndani ya dini tukufu ya Kiislamu.
Naam. Allahu Akbar.
Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa tayari
Tunaona namna ambavyo vijana ambao walikuwa wakiupiga vita Uislamu na kubadilika na kuutetea na kuupa pawa ya ajabu Uislamu, nini kiliendelea? Hapo ndipo swali la msingi la kujiuliza, na ilichukua muda gani Uislamu kuendelea kuwa ni moja katika tawala kubwa katika ardhi ya Urusi, halikadhalika pia na viongozi wa ardhi ya Ukraini. Hapo ndipo pazuri, na endelea ili uone ilikuwaje biidhnillah.
Al-Akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, namna ilivyokuwa baada ya vijana waliokuwa wakiupiga vita Uislamu kubadilika kuwa ndio watetezi wa Uislamu na wanaoutawanya ule Uislamu, wa asbaha haudhu nahri lvoliga, lakini kadhalika na mpaka ikafikia katika ule mto unaoitwa Volga wenye urefu takriban wa kilomita 2000, ulifikia wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala ukabadilishwa jina na kuitwa Naharun Islamiyun, yani ni mto wa Waislamu, yani mwambao wote ule Waislamu walikuwa wengi sana katika hali za aina kadha.
Naam. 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 Allahu Akbar. Islam. Allahu Akbar.
Lakini kadhalika wawasala maddu lislamiyu anadhaka, lakini kadhalika na vile vile Uislamu ukaenda mbali zaidi katika wakati huo, ila Siberia, ukaelekea mpaka katika ardhi ya Siberia, wa ila manatiq Finlanda, na katika maeneo ya nchi ya Finlanda huko ukawa Uislamu unapatikana kwa wingi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, wahakama almuslimuna jamia suhuli wal aqalimi rusia 40 wa 200 sana.
Naam. Naam.
Bila shaka wahakama almuslimun, na Waislamu ndio walioshika nyanja mbalimbali za hukumu, yani walihukumu Waislamu jamia suhuli wal aqalim, katika mikoa na majimbo mbalimbali Arusia, katika nchi ya Urusi.
Naam. Naam.
Yani walikuwa wanahukumu kwa sheria za Kiislamu katika majimbo mbalimbali yanayopatikana katika ardhi ya Urusi.
Naam. Naam.
Na hapa Uislamu ulitawala katika shughuli zake kwa umakini na uzuri zaidi, takriban katika muda usiopungua miaka 240, yani miaka 240 Uislamu upo kwenye chati katika ardhi ya Urusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka ilipofikia kanat madinatai, mpaka ikafikia miji miwili, mji wa Moscow wa Kiev na mji wa Kiev, kwa maana tunaelezea sasa Ukraine.
Ya Urusi wa taala. Naam. Ka ardhi ya Ukraine.
Sasa ikawa Waislamu, yani ikawa hizi ardhi miji hii miwili, wanaoishi katika miji hii miwili, kwa maana mji wa Moscow na mji wa Kiev, wakawa tadfaanil jizya lilmuslimin, wakawa wanalipa kodi kuwalipa Waislamu katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam. Kiev. Naam.
Yani kodi zilikuwa zinakusanywa na Waislamu kwa ajili ya maendeleo ya Kiislamu katika hali za aina kadha, katika ardhi ya Moscow na ardhi ya Kiev.
Naam. Naam. Ya Uislamu.
Yani Moscow tunaizungumzia Urusi na Kiev tunaizungumzia Ukraine katika hali za aina kadha.
Tunaizungumzia Ukraine. Naam. Naam, Sheikh.
Wala yuayanu hakimu alaihima illa bimuwafaqati hakim Qazani almuslim, na wala alikuwa hasaidiwi yoyote kutokana na ile kodi inayotolewa katika kwa raia au matajiri wanaishi katika nchi hizo, mpaka papatikane taarifa ambazo zitakazotoka kutoka kwa mweka hazina, mweka hazina aliyokuwa akikusanya ile kodi katika mali za Waislamu katika hali ya aina kadha.
Kutoka Naam. Naam.
Tunaona namna gani Uislamu umetawala Urusi, namna gani Uislamu umetawala Ukraine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Metawala Ukraine. Naam. Naam.
Ila an jaa Dimitri amiru Moscow, mpaka ilipofikia muda ambapo alipo utawala sasa wa bwana mkubwa huyu Barkatu Khan ukawa umeondoka. Sasa akaja mtawala mwingine anaitwa Dimitri. Huyu Dimitri ambaye ni amiru Moscow, ni kiongozi wa Moscow.
Naam.
Fabadaa siyasata tawassuia lidhammi aradhi almuslimin, yeye sasa ndio akaja kuanzisha siasa ya kudhulumu, kupokonya, kunyang'anya, yani zile ardhi za Waislamu. Sasa yakaanza kuziteka zile ardhi za Waislamu zilizokaliwa na Waislamu, ala haniyatin Qazani almuslima, kwa kupitia mtu mmoja ambaye alikuwa katika ile Qazani almuslima, katika zile hazina za Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Ikawa anapitia njia zile, basi akaanza kuteka zile kazani zote. Baada ya hapo akawadhofu Waislamu, wakawa watu dhaifu sana sana sana. Huyu bwana mkuu anaitwa Dimitri, ambaye katika zama zake ndio alikuja kudhofu Uislamu ambao ulikuwa tayari umeshashamiri katika ardhi ya Urusi.
Naam. Ya Urusi. Naam.
Lakini kadhalika wamarasa kaisarata rusi siyasata alqam'i almustamir dhidda almuslimin, na ikashamiri sasa siasa ya Warusi, tena siasa ambayo inayotengeneza mazingira ya kuona Waislamu si watu salama, kuendelea kushika nyadhifa na hatamu mbalimbali katika ardhi ya Misri ya Urusi.
Urusi. Urusi. Naam.
Hapa katika ardhi ya Urusi huyu bwana mkubwa Dimitri ndo alioleta balaa la kuivuruga sasa dini tukufu ya Uislamu, hata usuli imratoria, mpaka walipofikia katika utawala wa mwanamama ambaye yeye alikuwa anaitwa Yaktarina Athania, Yaktarina wa pili huyu ndio ulipofika utawala wake, naye sasa Yaktarina alifanya nini kuufanyia Uislamu?
Naam.
Ima aliudhuru au aliurejesha katika nafasi yake. Hapa nitaomba ndugu yangu ambaye anatufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukutane katika darasa lijalo ili tumuone Yaktarina Thania, je, yeye alifanya nini katika hali ya Uislamu?
Aliukandamiza zaidi au aliunyanyua katika ardhi ya Urusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, Yaktirina Thania, huyu ndio ambaye tunamsubiri sasa, mimi na wewe tujue, je, aliudhoofisha Uislamu ima aliupa nguvu tena? Hilo ni swali la msingi, lakini kuna kuendelea, ndiyo kutam zaidi kuliko tulipotoka. Wewe na mimi tuungane pamoja ili twende tukayajue yale mazuri na matamu kweli kweli yanayohusiana na Uislamu katika ardhi mbili, ardhi ya Urusi hali kadhalika pia katika ardhi ya Ukraine, na tuende tukabaini, je, hii vita ndio ile ambayo aliyoitabiri Bwana Mtume ima la? Kama haitakuwa sivyo, basi inshallah majibu tutayapata hapa hapa kwa chaneli yako hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Na nikwambie tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kuwa mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwendelezo wa kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji, hapa ndiyo patamu twende tukajue, je, Muislamu ulipanda au ulishuka? Bila shaka mimi na wewe hatujui. Lini tujue? Tuwe pamoja kufuatilia kipindi hichi ili tuweze kufanikiwa na kujua yale ambayo yaliyojiri biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni miongoni mwa dalili zile ambazo alizitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yatapigana mataifa mawili makubwa, na ikiwa ni ishara ya kiyama kwa kimefika.
Yapo maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad ya kwamba hakitatokea kiyama mpaka pale ambapo yatapopigana mataifa mawili. Inawezekana ikawa hii vita ya Urusi na Ukraine ikawa ndo ile ambayo aliyoitabiri Bwana Mtume Muhammad.
Je, kuna viongozi gani ambao waliopita au wafalme au na koo kubwa ambazo zilikuwa zikitawala na zikitawala katika ardhi ya Urusi pamoja na Ukraine?
Ikafikia zama za utawala wa mfalme mmoja anaitwa Barakatu Khani, na yeye ni mmoja katika watoto saba wa huyu bwana mkubwa anaitwa George. Ni kiongozi wa makabila matukufu ya wakati huo, mpaka walipofikia katika utawala wa mwanamama ambaye yeye alikuwa anaitwa Yaktarina Athania. Yaktarina alifanya nini kuufanyia Uislamu? Ima aliudhuru au aliurejesha katika nafasi yake.